Namuona Mbombo akishaini akiwa pamoja na Ajibu.
Namuona Mbombo la matatizo. Matokeo nimepokea vibaya kwa sababu kufungwa hakuna anayefurahi, ni sehemu ya mchezo. Ila nimependa kutokana na timu leo ilivyocheza, imecheza vizuri binafsi.
Kwa maana hiyo wana Azam leo kwa mara nyingine mnatoka mkiwa mmelizishwa.
Tumetoka tumeridhishwa kiasi kwa sababu mpira uliochezwa tumeona mpira kidogo mzuri, wachezaji wamepambana, wameonekana kupambana. Sema tu swala la kufungwa ni sehemu ya michezo, one mistake one goal. Kwa hiyo wenzetu wametumia nafasi walizopata, wametufunga. Kikubwa kwanza ujio wa Ajibu. Hicho itakuwa kinatusukuma, kinatupushi zaidi. Tunamkubali Ajibu, Ajibu ni mzuri. Kwa hiyo ni swala ambalo linatupa imani kama mashabiki na wanaazam. Yeah.
Ajibu ameshindwa kufurukuta ndani ya kikosi cha Simba, anakuja kwenu akiwa ana takwimu bora sana kutoka Simba, tofauti na ilivyokuwa Yanga. Pengine matumaini yako wapi haswa kumtegemea Ajibu kwamba anaweza kang'ara ndani ya Azam FC?
Safi sana. Swala la kuto kufurukuta Simba au Yanga, mchezaji yuko hivi, anaweza kafeli sehemu moja, akafika sehemu nyingine akaperform. Mfano Mo Salah, Mourinho alimtoa Chelsea kaenda AS Roma. Alivyoenda AS Roma akamng'ara vizuri, alivyorudi sasa hivi Liverpool ni bila Salah sio Liverpool. Kwa hiyo swala la Ajibu kuja Simba, kuja Azam ni swala zuri, anaweza akapata nafasi akacheza mpira vizuri tena tofauti na ule Simba na Yanga.
Na pengine kuelekea Mapinduzi, kwa maana Ligi Kuu Tanzania Bara hivi sasa imesimama, Ajibu mtakuwa naye, mna nini haswa ambacho mnatuma kama ujumbe kuelekea Kombe la Mapinduzi?
Ujumbe wajiandae kwa sababu Mapinduzi ndio kombe letu. Linajulikana, watu wengi wanaelewa. Kwa hiyo wajiandae, tuna surprise kibao, baadhi ya wachezaji wetu watakuwa wamerudi kwenye AFCON. Kwa hiyo itakuwa bato la kwenda mbele zuri. Kwa hiyo wajiandae. Tutaona tutapambana, tutachukua kombe.
Unamuona Mbombo akishaini akiwa pamoja na Ajibu.
Namuona Mbombo la matatizo. Labda ujue wa Ajibu Mbombo anaweza kawa sababu, anaweza zile pasi baki pasi za mwisho. Kwa hiyo anaweza kawa sababu ya kuperform Mbombo kwa sababu ya Ajibu. Inategemea na wachezaji wanatumia formation gani na kucheza au kocha ataweka vipi. Salamu, watulie, wapunguze pressure. Swala la kupoteza kwenye timu ni vitu vya kawaida. Tupambane, tuisupport timu yetu, bado tunaipenda sababu tushaamua, tujataka kupenda timu za Kariakoo, sisi tumeamua hatuna maisha kukalili. Kwa hiyo wapambane, tuisupport timu yetu kama kawaida.
Mnaendeleza umoja wenu mbele ya mnyama.
Asante. Kwa jina naitwa Isa Mnyungu. Kwa maneno ya kiushabiki na ya kimtazamo mnaweza ukasema hivyo, tunaendeleza uteja, lakini kimsingi kimpira hakuna uteja. Simba wameshinda, walikuwa bora sana, lakini sio kwa kutupita sisi. Sisi tumecheza mpira na ndio maana leo hakuna mshabiki wa Azam FC yoyote ambaye analalamika, lakini ingawaje kuna baadhi ya watu watasema kwamba tulalamiki kwa kuwa mmefungwa na Simba. Hapana, Simba wametufunga kutokana na makosa madogo madogo ambayo sisi tumeweza kuyafanya, kwa mfano makosa ya ukabaji. Lakini kipindi cha pili mechi ilikuwa ya kwetu, tulishindwa kuhandle pressure ya mchezo, tumepoteza.
Na pengine kwa maana hiyo mnaweza kusema kwamba Azam mlikuwa bora zaidi, pengine Simba waliwazidi wapi haswa?
Nafikiri kimchezo Simba hakutuzidi sehemu, ila tu magoli ambayo tumefungwa ni matatizo ya ukabaji. Kwa mfano goli la pili mtu anamtanguliza tu, anamwangalia, anaenda kushinda, lakini kimsingi mchezo tulidominate, tumecheza vizuri, ni sisi tu wenyewe tulishindwa huu mchezo wa leo.
Na pengine Ajibu mnaona akija kuliokoa jahazi Azam FC.
Nafikiri Ajibu kwa upande wetu sisi, Ajibu yes ni mchezaji mzuri, Ajibu anacheza vizuri, na ukiangalia kiungo mchezeshaji baada ya kuondoka Sure Boy tumekosa kiungo mchezeshaji. Kwa hiyo kwa nafasi anayocheza Ajibu na kwa aina ya wachezaji ambao tulionao kikosini, ni wachezaji ambao hakuna wa kumweka benchi Ajibu, lakini yote yote ni juhudi zake kwenye mazoezi. Mwalimu ataangalia kwamba ana uwezo wa kuingia kwenye kikosi cha kwanza na kuweza kuisaidia timu, lakini usajili wa Ajibu ni mzuri. Lakini sisi kinachotusibu kikubwa zaidi ni washambuliaji. Ukiangalia Mbombo amekuwa ni kama mti tu ambao umeuchomeka, yaani hata kama ukichukua sanamu kaliweka, yani ni bora linaweza likawatisha wachezaji kuliko Mbombo. Yaani Mbombo anatuangusha sana, na mchezaji anaweza akawa mzuri kutoka timu moja akaenda timu nyingine akafeli, hii ni kawaida. Lakini endapo mchezaji akifeli, basi mnaangalia mbadala, mnaweza mkatoa kwa mkopo kabla hata mambo hayajakuwa magumu. Leo ni mchezo wa 12 tunacheza na Simba, na Matokeo si mazuri sana, bado tumebaki na pointi zetu 15, nafikiri tunaweza tukawa bado tupo nafasi ya 7 au ya 8, lakini hili ni tatizo kwa kweli. Viongozi waangalie aina ya wachezaji tulionao, hili dirisha dogo, ushauri tu, kama kuna baadhi ya wachezaji ambao hawako vizuri ni kuvunja tu mkataba. Hiyo inafanyika kwa klabu yoyote duniani. Unaweza ukasajili kwa pesa nyingi kwa muda mfupi, mchezaji haja prove kile mlichokitaji, ka prove wrong, mnaachana naye, mnaangalia mbadala wake mwingine.